Sasa tunahitajika kwenda hatua mbele, na pengine hili ni funzo kwa waliokuwemo katika hatamu za utawala, na mimi niwaombe sana kwa upande wa Zanzibar, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ajitambue kwamba amekuja katika madaraka vile vile katika hali ambayo imewacha makovu katika jamii ya Kizanzibari, lakini bado aliyekuwa kiongozi wetu wakati huo Maalim Seif Sharif Hamad akakubali kuingia ndani ya serikali ili kujaribu kufanya tena jitihada za kuleta pamoja Wazanzibari. Nadhani yeye ana dhima kubwa zaidi kuona kwa maridhiano haya anayachukua hatua mbele, ili ile historia ambayo iliandikwa mwaka 2009 na 2010 na wenzake waliomtangulia kwa maana ya Rais Amani Abeid Amani Karume na Maalim Seif Sharif Hamad iweze kusogezwa mbele. Na katika hili vile vile ni muombe na nitoe wito kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa hivi sasa ambaye bahati nzuri naye ni Mzanzibari, Mama Samia Suluhu Hassan, na yeye atoe mchango wake akishirikiana na viongozi, kwa mfano makamu wa kwanza wa rais Mheshimiwa Othman Masoud Othman na viongozi wengine wa upande wa chama cha ACT Wazalendo, kufanyike kazi ya ziada ya kuona kwamba wao kama viongozi wanabeba dhima ya kuchukua maridhiano, kuyatoa katika hatua ya maridhiano ya kisiasa, kuyapeleka ndani ya jamii na kuweza kuzifanya familia za kama ilivyokuwa familia ya Bi Fatma Mohamed Salum Jinja ambazo ziko nyingi sana Zanzibar, familia ambazo zimechanganya damu baina ya waliopindua na waliopinduliwa, baina ya Waarabu na Waafrika na jamii nyingine mbalimbali, ziweze kujikuta kwamba wote hawa wanajiona wana haki sawa sawa na kuweza kufika pala kuyafikisha mwisho madhila na madukuduku ambayo wamekuwa wakiishi nayo vifuani, yafike pala kuona kwamba kumbe sote tunaweza tukaishi pamoja tukijitambua tuna haki sawa sawa ndani ya nchi yetu ya Zanzibar. Mimi Mohamed sioni njia nyingine zaidi ya viongozi wa kisiasa kubeba jukumu na umma wa Zanzibar wenyewe kutoa shinikizo kwa viongozi wao kuona kwamba maridhiano yanafikishwa pahala, yanakuwa si tu maridhiano ya kisiasa kwa baina ya wanasiasa, lakini yanapelekwa chini na kuzamishwa katika jamii yaweze kuzileta pamoja jamii zetu zote za Zanzibar kwa pamoja. Kwa hivyo mimi Mohamed naona hilo ndio katika mambo ambayo tunaweza tukajifunza na hatua za kufanya ili kuona kwamba misuguano, mivutano na mikanganyiko ambayo imo katika jamii zetu tunaifikisha mwisho, na Zanzibar inarudi tena kuwa pahala salama, watu wake wakiwa ni wamoja, wanarudisha mapenzi baina yao na wote wanaishi kama watu wamoja kama ilivyokuwa katika historia.